Yanga wametua Ethiopia, safari ya kuelekea Afrika Kusini inaendelea. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo. Baada ya ubingwa ama baada ya sherehe za ubingwa katika viwanja vya Azam Complex Chamazi jana usiku, kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans asubuhi ama alfajiri ya leo kimeondoka rasmi Tanzania kuelekea kule nchini Afrika Kusini kupitia Ethiopia kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya huko nchini Afrika Kusini, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatano ijayo, kwa maana ya wiki inayoanza kesho Jumatatu, kwa hesabu za wiki zile za kazi. Nikukumbushe tu ya kwamba jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ilifanikiwa kuthibitisha ubingwa wake kwa msimu wa 22-23 baada ya kuwatandika Dodoma Jiji kipigo cha mbwa mwizi cha mabao 4-2 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ulioanza kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mabao ya Mudathir Yahya Abbas, lakini pia wakifunga mabao ya kusawazisha, huku Farid Musa pia naye akipigilia msumari, yalitosha kuipa Yanga ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa Yanga kama unavyoiona hapo imeondoka na kikosi chake chote kuelekea kule nchini Afrika Kusini, wakisalia baadhi ya wachezaji hapa nchini, lakini sehemu kubwa ya wachezaji hususan wale ambao hawakupata nafasi katika mchezo wa jana, wakina Khalid Aucho, wakina Ibrahim Bacca walikuwa sehemu ya kikosi ama ni sehemu ya msafara huo ambao umeelekea kule nchini Afrika ya Kusini, ama uko njiani kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo huo wa kihistoria, mchezo ambao Yanga wanahitaji angalau matokeo ya sare kuweza kutinga hatua ya fainali ya mashindano hayo makubwa ama ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba katika mchezo wa mkondo wa kwanza Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumatano ya wiki inayomalizika leo kwa majukumu yale ya kiserikali. Hivyo Yanga wanahitaji angalau sare yoyote ile kuweza kufuzu hatua ya fainali ya mashindano hayo. Hata kama watapoteza pia kwa bao 1-0 bado watakuwa wamefuzu, lakini matokeo ya sare yanaonekana kuwa kheri zaidi kwa upande wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Yanga wameanza safari kuelekea kule nchini Afrika Kusini kuwavaa Marumo Gallants na tayari wamekwisha kutua Ethiopia kwa ajili ya kuunganisha ndege ya kuelekea kwa Madiba nchini Afrika Kusini. Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.